Kwa taarifa nilizopewa hapa, ndege imeshaingia kwenye anga ya Tanzania. Ninaambiwa itafika hapa kwenye saa 10:30 au saa 10 na dakika 34 hivi. Kwa hiyo Mungu aibariki Tanzania. Mungu abariki usafiri wa anga. Ninawashukuru sana kwa kuja. Nawashukuru sana viongozi wa dini kwa kuendelea kuliombea taifa hili. Ninawashukuru watendaji wote na Watanzania wote kwa ujumla. Asanteni sana. Baada ya hapa nina uhakika watapanga ratiba nyingine tukiwa bado tunasubiri. Labda kama kuna wazee wanataka kuja kusalimu, kama ni nyimbo za toti au kama ni nini, sisi tushangilie. Leo ni siku ya raha. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Ninachotaka kuambia Watanzania, Tanzania tunaweza.
Airbus, ndege ya kwanza kutumika Afrika.
Sasa watu tayari
Tanzania inakuwa nchi ya kwanza kupokea ndege hii ambayo itatumika barani Afrika.
Airbus A 220 dash mia.
Hiyo maridadi kabisa inazunguka hapa, itawasili wakati wowote hapa, iko tayari katika eneo hili la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Na sisi tunakupa kile ambacho unastahili kukifaidi. Unaiona ikiwa katika mawingu kabisa, kamera yako inakutendea haki ya Azam TV uweze kuona bora kuliko ambavyo unaweza kuona hata kwa watu ambao wako katika uwanja huu wa ndege wa Nyerere hapa Dar es Salaam. Na rubani naona anafanya na mbwembwe zake za hapa na pale, manaka anafahamu sasa kwamba watu wanangojea na wanashuhudia. Ni katika harakati nzuri kabisa na za kupigiwa mfano za kufufua chombo hiki ambacho kinategemewa kuendesha ndege hizi. Na nikufahamishe tu kwamba unapozungumzia biashara ya ndege au utengenezaji wa ndege, kwa hiyo unazungumzia makampuni mawili au matatu makubwa duniani, kampuni tatu au mbili au tatu kubwa duniani. Mojawapo ni kampuni ya Airbus ambayo ina makao yake makuu nchini Ufaransa. Unazungumzia Boeing ambayo ina makao makuu kule Seattle nchini Marekani. Na ziko kampuni nyingine pia ambazo zinatengeneza ndege, lakini hawa ndio wakubwa. Ukizungumzia ushindani ni kati ya Marekani na Ufaransa. Na ziko kampuni nyingine kama kule nchini Canada, utazungumzia kampuni kama Bombardier ambazo hapa nchini inafahamika, lakini ziko kampuni nyingine kama kule Brazil inaitwa Embraer, na ziko ATR pia nchini Ufaransa. Hizo ni ndege za abiria zaidi. Na Wachina siku hizi nao wanaingia katika biashara hii kwa nguvu kubwa na kutengeneza ndege hizi, lakini ndege zipo nyingi. Hizi ni ndege tuseme kubwa na za kati za kubeba abiria. Unazungumza watu 100, watu 70, watu 400. Hiyo ndio ndege yenyewe. Unakupa, huyo ndio mgeni alikuwa akingojewa, na tunaambiwa ndege hizi zitakuwa zinaendeshwa na marubani wa Tanzania. Inakaribia na vitaa vile vinawaka kuashiria kwamba inakuja sasa kutua. Inasogea kabisa hapa uwanjani. Airbus 220-300 inasogea kabisa hapa uwanjani. Tairi zinatoka, vitaa vinaongezeka vile ambavyo vinaashiria kwamba inatua. Naam, ndege inasogea kabisa hapa katika sehemu ile ya kurukia ama ya kutua. Naam, inagusa ardhi ya Tanzania. Airbus 220-300 inatua kwa usalama kabisa hapa, ikiwa katika kasi kubwa, na itazunguka kidogo katika eneo hilo ambalo lina urefu katika njia hii, njia yake, na kisha itazunguka na kurejea katika eneo ambalo basi aweza kutua, na hatimaye wale abiria walioko ndani waweze kutua, kuweze kuiangalia kwa uzuri kabisa, na bila shaka itatokea pia fursa ya kuingia ndani ya ndege kuiangalia kama ambavyo umekuwa utaratibu zinapopokewa ndege za namna hii mpya Ikiwa ni ndege ya tano baada ya kutua ndege tatu za viongozi wana furaha, wanafurahi, wanatabasamu. Ni ishara kwamba harakati za kuimarisha usafiri wa anga hapa Tanzania zinazaa matunda na zinafanyika kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Hakuna bla bla. Kinara wa harakati hizi Rais John Pombe Magufuli akiwa na makamu wake Mama Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine waandamizi wakubwa mihimili ya dola, Spika Job Ndugai, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, na una Waziri Isack Kamwelwe anatoa maelekezo au maelezo kwa rais. Naona kabisa kwamba mnapanga, mnafika hapa na mambo yanakuwa vizuri. Sasa wanaiangalia vema kabisa ndege hiyo wakiwa katika jukwaa lile ambalo limetayarishwa, na kule ndege itakuwa nasema inakata kona, inageuza hiyo hapo. Na hii inaitwa, imeandikwa Dodoma. Maelezo tuliyoambiwa yalikuwa ni tofauti kidogo kwamba itakuwa ni Ngorongoro, lakini inaandikwa hii ndio Dodoma. Naam. Basi hiyo haijalishi kama ni Dodoma itakayokuja ni Ngorongoro, yote heri, lakini ni ndege za Tanzania, hii ni Dodoma. Basi inawezekana hapa na pale katika mawasiliano kuna kitu hakikwenda sawa, lakini muhimu ni ndege yenyewe, hilo ni jina tu. Maana kuna wale wanasema kuku ni kuku tu, mengine majina. Ndege hii ina uwezo wa kubeba abiria 132. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni ndege ya kisasa, ndege ambayo ukubwa wake haufikii ile Dreamliner, lakini ni ndege ya kisasa na ndege inayokwenda kwa kasi kubwa. Hizi ndio ndege zinatarajiwa kwa ajili ya kufanya safari katika mataifa mbalimbali barani Afrika. Ile Dreamliner ni masafa ya mbali zaidi huko nchi za China, India na kwingineko, lakini masafa ya Afrika, naam, ile inaitwa water salute. Mwanzoni niliwahi kumwagiwa maji, watu wakaanza kusema sema maneno. Huu ni utaratibu, ni heshima, ni hadhi, wadhifa. Unapokea ndege, inaitwa utaratibu wao katika masuala ya ndege, inaitwa water salute. Utaratibu wa mapokezi ya ndege inapopokewa kwa mara ya kwanza. Sasa kwa sababu maji yale yanatoka katika magari ya vikosi vya kuzima moto, wengine wakaanza kuzungumza. Unajua ushamba nao, ushamba una mambo mengi. Maana unaweza ukatoka hapo ukaenda eneo jingine wewe ukawa mshamba. Jambo ambalo hujalijua nalo ni ushamba. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu mmoja alikuwa mshamba, basi ndio hivyo akaanzisha maneno yake. Lakini huu ni utaratibu kabisa wa kupokea ndege inapokuwa inapokewa kwa mara ya kwanza, inapotua hiyo ndege Dodoma. Sehemu ya kutangaza pia makao makuu ya nchi. Dodoma ndo nini? Kama watu walikuwa wamezoea Dar es Salaam, sasa hiyo naambiwa kwamba Dodoma makao makuu ya nchi. Naweza kuiona hiyo ndege yenye usajili 5H TCH. Ukisikia 5H hiyo ndo inawakilisha Tanzania. Ndege yote inayotumika Tanzania ni 5H. Azam TV tunakupa elimu pia kabisa uweze kufahamu mambo haya. Kwa hiyo huwezi kukuta ndege nyingine duniani kwamba ni 5H. Utambulisho wa hiyo namba ya utambulisho, usajili, lakini lazima ianze na 5H. Ni ndege inayogeuka vile, injini mbili kubwa, naweza kuziona pasi na shaka. Na ndege za namna hii tunaambiwa kwamba kwa mujibu wa taarifa rasmi, ndege hizi Katika utaratibu wa ndege hizi ambayo inaweza katika series naweza kubeba kuanzia abiria 130 mpaka abiria 160, lakini kwa ndege hii inabeba abiria 132 na inafahamika kama A220 family. Ndivyo inavyotambulishwa katika taarifa rasmi za Airbus. Dodoma hapa kazi tu, na kweli kazi imefanyika na kazi inaonekana. Wanavyosema hapa kazi tu, sio utani utani. Sasa unafanyika utaratibu wa kawaida kabisa baada ya ndege kusimama kabisa, kama ambavyo huwa linatokea tangazo ukiwa ndani ya ndege, kwa wale ambao, na wako wengi ambao wamepanda ndege Tanzania, kwamba usifungue mkanda mpaka ndege itakavyosimama kabisa. Sauti nyororo huwa zinatokea, unasikia kama kawaida, na ukaguzi unaendelea ili kuhakikisha kwamba hakuna jambo baya la kuleta itirafu au bugdha na kuathiri mambo ya kiusalama. Ukaguzi unafanyika wakati taratibu zote zikiwekwa kukidhi itifaki kabla mlango kufunguliwa rasmi na walioko ndani kushuka, wakati viongozi wanaangalia wakiwa wameridhika kwa utaratibu huo, wakiwa wameridhika kwamba ndege tayari imetua, wanaambiwa utaratibu tayari umekamilika na mlango unafunguliwa. Na hiyo ni kuonesha kabisa kwamba pia kwamba ni ndege bora, lazima ifunguliwe. Airbus kwa kifupi A220-300. Wakati watu waliokuwa mle ndani wanatoka, namuona mkurugenzi afisa mtendaji mkuu wa ATCL Matindi akiwa ameshuka na ndege hiyo, amekuja nayo. Unarudi na mzigo wako, pamoja na kwamba rais ametuambia kwamba ndege hizi ni mali ya wakala wa ndege za serikali na ATCL wanakabidhiwa. Hao ndio watu wameshuka na ndege hii kutoka kiwandani marubani. Namuona mtu mmoja namfahamu hapo, mwenye nguo ya rangi ya papo, wakala, mfanyakazi wa wakala wa ndege za serikali. Maua yale blue blue lazima iwepo kama alama ya bendera. Kwa hiyo waliotengeneza hayo maua wamezingatia. Naona na ngozi nyeupe nyeupe, hakikisha kwamba tumekuuzia ndege, lazima tuhakikishe kwamba imefika salama. Watanzania waliokuwa wamekwenda kuifuata ndege hiyo, bila shaka wakiongozwa na afisa mtendaji mkuu wa ATCL Matindi, anapokewa na mtu wa masoko Josephat Kagirwa. Nimeona akina dada ambao wako katika sare maridadi kabisa. Sare manake katika siku za karibuni kumekuwepo pia watu wengine wanakosoa kosoa, lakini unawaona ni maridadi kama ambavyo wafanyakazi wengine wa ndani ya ndege wanavyokuwa maridadi kama mashirika mengine makubwa. Sina hata haja ya kuyataja kwa sababu na shirika hili litakuwa kubwa tu na limeshaanza kuwa kubwa bila shaka. Kisha kuwa na ndege, huduma safi, na kwenda kwa wakati. Mambo yanakwenda safi, basi ndo kukua kwenyewe huko na shirika hili liweze kurudi katika Njia yake kama ilivyokuwa wakati linaanzishwa mwaka 77 baada ya kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki na ile ilivyokuwa shirika la ndege la Afrika Mashariki East African Airways ikaanzishwa ATC wakati huo miaka hiyo ikiwa na ndege zaidi ya 10. Sasa ndiko inakorejea kuwa ndege 5 mpya. Utakumbuka ilikuwepo na ndege nyingine moja, kwa hiyo watakuwa na ndege 6 sasa hivi.
Naam. Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kwenye eneo lile la ndege tayari kwa kuifanya kazi hiyo.
Asante Mheshimiwa Rais.
Naendelea kunihabarisha huko Mwaya.
Sasa akiwa anakuja, naomba toti kwa sauti ya chini, lakini sio kuzima, sauti iwe ya chini kidogo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasogea katika eneo lile tayari kabisa kuweza kukata utepe kuashiria kuipokea rasmi ndege hii.
Ya Mwaya, naomba sasa niangalie kwa karibu kabisa. Mheshimiwa Rais ameshakabidhiwa mkasi, balozi anao mkasi, Waziri Mkuu, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mpite viongozi wote. Piteni viongozi wote. Naomba mpite wote viongozi kule nyuma ya Mheshimiwa Rais. Twendeni tu, twendeni tafadhali. Tupite kabisa kule nyuma. Makofi mengi na vigelegele Mwaya. Mwaya tayari huku.
Asante sana
Sasa
Tanzania oye!
Makamu wa Rais amerusha na amepokea huko. Mheshimiwa Rais, sasa tunakuomba ukiongozwa na waziri, naomba tafadhali uanze kwenda kuiona ndege. Lakini kwanza
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anasalimiana na timu ile ambayo imekuja na ndege hii. Kwa heshima Mheshimiwa Rais, ukiniruhusu naomba nitaje timu hii. Yuko Patrick Spetel, Xavier Marcos Lescure, Ruban Samit Mahesh Pandya, yuko Eli Alisia Ndekile, yuko Bi Mwanaidi Rashid Mwanga, yuko Bi Erika Eric Mchata, yuko Bi Jamila Mamdari Bablia, yuko Bwana Alex Nicholas Melo na Bwana Robert Paul Wesley. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ndio crew list ambayo imekuja na ndege hii, ambapo baada ya kumaliza kuwasalimia utatuongoza Watanzania kupanda kule ndani na kuelekea kwenye cockpit kukutana na makapteni ambao wametua na ndege hii. Mmoja kati ya makapteni hao ni rubani Mtanzania Captain Samit Mahesh Pandya. Unanisikia, unanipata vizuri huko? Tuendelee.
nakusikia, naomba sasa utaratibu wa kupanda kwenye ndege. Kwanza ataanza Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji, unaweza kuiona ndege hiyo, picha iliyokuwa ukiiona ni ndani ya ndege yenyewe na rubani akiwa amekaa eneo lile.
Atakuja.
Tutakuonyesha tena baadaye muda mfupi ujao, wakati rais akielekea katika ndege akisalimiana na wale marubani ambao wamekuja wakiendesha ndege hii. Kamera yetu imetangulia pale, iko ndani ya ndege, na kwa hiyo utaweza kuona pasi na shaka wala bugdha. Naam, rais anapanda ndege kwa ajili ya kwa mara ya kwanza baada ya ndege hii kufika, rais anashangiliwa huko nje ya ndege na anaingia sasa, anainama ishara ya heshima kwa Watanzania. Naam, anasimama tena kwa mara ya pili, anapiga saluti mwenyewe na anashukuru kwa kuungwa mkono na Watanzania, kisha anaingia ndani ya ndege, anafuatiwa na mke wake Mama Janet Magufuli, taratibu kabisa na kwa uhakika.
anashangilia na kutabasamu vile vile. Furaha hiyo inajionyesha. Makamu wa rais anapanda, yuko ndani ya ndege sasa. Makamu wa rais anasalimia vema kabisa, naye anaingia ndani katika eneo lile ambalo la kuongozea ndege ambayo inaitwa, ambayo zamani ikiitwa cockpit, kwa sababu waendeshaji ndege wanaitwa ni wanaume zaidi, lakini siku hizi wanabadilisha badilisha hilo neno, lakini iitwa tu sehemu ya kuongozea ndege ambako wanakaa marubani na anapata maelezo kutoka kwa rubani. Balozi wa Canada hapa nchini na mwenyewe anaingia. Utakumbuka Canada kuna ile kampuni ya Bombardier ambako ndio ndege zinakotengenezwa, na hata kampuni hii mwanzoni ndege hizi zilikuwa zinatengenezwa kule Canada zikiitwa C-Series kabla ya kuingia ubia na Airbus na hatimaye kuitwa Airbus. Sasa njia ya mawasiliano anaelekezwa namna ambavyo mawasiliano yanafanyika ndani ya ndege. Anashukuru kwa kuleta ndege yetu vizuri. Sasa anaingia jaji mkuu anaingia ndani ya ndege pia. Bahati mbaya kidogo hatuwezi kupata kile ambacho anazungumza. Katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi anaingia ndani. Naam. Tunakuonyesha kila kitu ndani. Rais Magufuli akizungumza na rubani na kumshukuru kwa kuleta ndege hii kwa umakini na utulivu. Sasa ni Waziri Isaac Kamwelwe, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, na mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo. Rais Magufuli ametoka kule kwa rubani, sasa na anasogea katika eneo ambalo wanakaa abiria. Naona nakaa nazungumza pale na jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma na mke wake waziri mkuu balozi wa Canada hapa nchini Balozi Kijazi. Naam, furaha tele, furaha tele, furaha tele. Hicho unachoweza kuzungumza unapokuwa unafanya jambo linafanikiwa, unafika katika hatua nzuri kama ile, unazungumza wakati na mara kwa mara kwamba ndege itafika, ndege zitafika. Sasa zinafika, inaonekana kabisa kwamba sio maneno bali ni vitendo. Anafunga mkanda wake, Mama Janet Magufuli pia anafunga wa kwake. Naam,
Naomba viti viletwe kwa ajili ya picha za pamoja.
barabara kabisa. Naiangalia na anakubali kwamba ni mpya kweli kweli, na anapiga dole hoye.
Picha zetu, namuona Injinia Mfugale hapa, yeye ndio mwenyekiti wa wataalamu wetu kitaifa hapa Tanzania.
Anaonekana kuwa mtu wa kuridhika kwamba ndege iko katika kiwango bora, na navuta na ile meza ambayo unaweza ukaweka
Hivyo tuvipange hapa.
chakula pale au bilauli au kikombe cha chai, na ukishamaliza kutumia inafungwa na kurudi mahali pake. Huo ndio utaratibu wa ndani ya ndege, au mambo yake yamepangiliwa barabara kabisa. Anajaribu kuangalia kila kitu na anaridhika kwamba inafanya kazi. Sasa ndege kama ni mpya inashindikanaje kufanya kazi? Lakini kujiridhisha jambo jema na ni jambo zuri.
Ya picha zetu ni kama ifuatavyo. Waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, picha ya pili mabalozi,
Furaha tele unaweza ukasema.
wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, picha ya nne waheshimiwa
Ilizungumzwa, ikazungumzwa, sasa inatekelezwa.
itafuatiwa na wakuu wa wilaya na makamishna waliopo.
Ndege zinafika.
Itakuja bodi ya ATCL, management ya
Unaweza ukaona kule kuna mlango mwingine pia. Kuna milango miwili, kuna mlango mwingine upande wa nyuma, ukipenda sema tu mkiani ni sawa, kule penye twiga. Kwa hiyo unaweza ukaingilia upande wa mbele au ukaingilia upande wa nyuma, ni kulingana na utaratibu unaokuwa umewekwa. Nikukumbushe kwamba hii ndege Ni ndege mpya si tu kwa sababu imetoka kiwandani, lakini ni ndege mpya pia katika soko, na kwa hiyo ni ndege ya kwanza kutumika barani Afrika, na wengine wameshaanza kuzitumia huko kama alivyoeleza rais, kama Marekani wamechukua ndege moja, kwa hiyo ndo zinaanza kuingia katika soko, na Tanzania inakuwa nchi ya kwanza kuzitumia hapa barani Afrika. Kwa hiyo ni jambo zuri, serikali inawekeza katika jambo ambalo ni la kufanya biashara na kutoa huduma kwa raia wake, lakini hata na raia wengine, kwa sababu itakwenda hata katika maeneo mengine, na watalii wakifika hapa Tanzania kujionea vivutio vya utalii na vile vile kuingiza pesa za kigeni hapa nchini. Hizi ndio au huu ndio usafiri ambao unatumika kutoka katika nchi mbalimbali na kuingia hapa nchini na kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine. Kama unatoka Tanzania kwenda kule Arusha, kama unakwenda Iringa, Mbeya, Mwanza, vivutio viko katika maeneo tofauti tofauti, na zile hifadhi za taifa, mapori ya akiba na mbuga za wanyama ziko tele hapa Tanzania. Kwa hiyo utalii ni moja ya eneo ambalo litarajiwa kwamba ndege hizi zisaidie katika kuwafikisha watalii hao pasi na wasiwasi. Picha zinapigwa, watu wana furaha, wana nyuso za bashasha ndani ya ndege, nasi tunashuhudia, nawe unashuhudiwa ukiwa mahali hapo nyumbani au eneo lolote, kama unaangalia ukiwa nyumbani au popote pale, kama ni kupitia app ya Azam TV, yote hayo unaweza kuyashuhudia katika hali iliyokuwa bora na isiyokuwa na bugdha. Rais amepita kila mahali, kuanzia mbele, upande wa mbele, upande wa rubani, ndani eneo la daraja la juu business class. Naona pale ambapo kuna pazia pale, hiyo manake pale kwa mbele ni daraja la juu, na kule nyuma lile daraja la kawaida au ita economy class. Hauhitaji maelezo mengi kuona kwamba rais ameridhika au amefurahi. Mke wa rais yuko pale nje anamgoja mumewe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanatoka baada ya kukagua na kujiridhisha, anarejea na kuambia Tanzania, nimeona ndege ni mpya nzuri ya kuridhisha, hamna haja ya kuwa na wasiwasi, ipo ndege yenu, mtaitumia mkilipa nauli bei nafuu. Unaweza ukaotea otea hivi na maneno ambayo yako katika moyo wake, unaotea otea hivi na unaweza ukajikuta unapatia. Zitapigwa picha, rais anakaa katika kiti chake kilichoandaliwa mahsusi kwa ajili ya upigaji picha za kumbukumbu. Itakumbukwa Disemba 23, 2018, ndani ya miaka miwili na zaidi kidogo tayari ndege tano zimeshuka. Ndege mbili za kwanza Bombardier Q400 ziliingia nchini mwezi Septemba. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka miwili na miezi mitatu tayari ndege tano. Hakika ni kazi kubwa na kuna kasi ya kufanya kazi na kutekeleza yale ambayo yanaahidiwa. Nakumbuka wakati ikiadhimishwa siku ya sheria, ilikuwa Februari mwaka 2016. Februari, rais alisema ana nia ya kununua ndege. Tamko la kwanza la kununua ndege alilizungumza mahali pale miezi kama miwili na zaidi kidogo tangu aingie madarakani. Yeah.
Na nakumbuka moja ya kauli zake akisema mahakama iwahukumu watu mafisadi watozwe faini, zikipatikana fedha atakwenda kununua ndege. Nakumbuka vizuri Februari mwaka 2016. Sasa matunda yanaonekana tangu wakati huo ilipotoka hiyo kauli 2016, hata miaka mitatu haijatimia tayari ndege 5 zimeshuka nchini mpya kutoka viwandani. Jambo la kupigiwa mfano. Picha zinapigwa za kukumbuka. Namuona waziri wa mifugo na uvuvi anakimbia kuwahi picha pale, Luhaga Mpina amewahi, sina shaka amewahi, na mawaziri kadha wakiwa pale wakishuhudia tukio hili kubwa, baada ya kushuhudia matukio mengine kama haya matatu, zikipokewa ndege mbili Q400 Bombardier, ikipokewa ya tatu pia ambayo nami nilikuwepo hapa, ambayo ilikuwa na zengwe kidogo ya kuzuiwa sababu ya watu ambao taarifa rasmi za serikali zilisema waliokuwa wanadai serikali, lakini baadaye mambo yakamalizika na ndege ikafika. Baadaye ikapokewa ndege kubwa baba lao, unaweza ukasema Dreamliner 787-800 mapema mwaka huu ikiwa ya 4 na hii ni ya 5. Kwa hiyo matukio 4, ndege 5. Jambo zuri lenye afya kwa taifa, lenye afya kwa nchi, nchi huru ambayo tarehe 9 Disemba 2018 ilikuwa miaka 57 tangu kupata uhuru kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza mwaka 61, baada ya awali kutawaliwa na Wajerumani, na baadaye Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akaongoza Watanzania, uhuru ukapatikana, nchi huru, nchi inayojitawala sasa inapiga hatua ambazo jitihada zilikuwepo kabla, lakini zikakwamakwama, zikafifia. Huu ni mwamko mpya wa kuelekea katika ATCL inayopepea duniani ikiwa na nembo ya Tanzania, twiga ikipepea nje ya mipaka ya Tanzania na kuleta ari na kutangaza jina linalong'aa la Tanzania. Hongera Tanzania, hongera Rais Magufuli. Mafanikio haya ni vigumu kuyazungumza bila kumtaja Rais Magufuli kwa utashi wa kisiasa na utashi wa utekelezaji na msukumo wa kiutendaji.
Viongozi wa dini tayari. Naomba ile cabin crew iliyoleta ndege, timu iliyoleta ndege ile, timu iliyoleta ndege, wale wenzetu wako wapi?
Picha bado zinapigwa,
Canada, we are waiting for you please.
picha bado zinapigwa, na
Naomba mtusaidie viongozi wetu wale, wakati tunawasubiri
hii ni moja ya nyakati ambazo rais amepiga picha kwa muda mrefu, kielelezo cha furaha pia.
taasisi za wizara, naomba waje hapa.
Wakati mwingine husemwa picha tatu tu zitapigwa,
Pata sasa
leo zimepigwa kwa muda mrefu. Jambo zuri.
viongozi wakuu wa taasisi za wizara, karibuni tafadhali. Thank you very much, ladies and gentlemen. Yeah, you can kindly take leave. Thank you very much. Wakuu wa taasisi fanyeni haraka zilizo chini ya wizara hii ya ujenzi. Wakuu wa taasisi,
Wanaitwa wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
chini ya wizara ya ujenzi, Chama cha Mapinduzi, naomba tafadhali, asanteni sana. Chama cha Mapinduzi, asanteni sana. Viongozi wa vyama vya siasa taifa,
Viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Rangi ya kijani, njano na nyeusi kwa mbali utaiona kwa utambulisho, na kijani nyingine ikiwa pale mbele, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Kate Kamba. Wale wahudumu wa ndani ya ndege na marubani wanajiongea mahali pale kwa ajili ya kupata picha ile ya kumbukumbu. Tarehe hii haijirudii. Waweza kupata nafasi nyingine ya kupiga picha na rais, lakini tarehe kama ya leo, tukio kama la leo haijirudii. Na wanapendeza na shati zao nyeupe na kina dada sare zao za kupendeza maridadi sana. Sasa ile band Tanzania One Theater TOT, bendi inayomilikiwa na Chama cha Mapinduzi, imefanya kazi kubwa katika masuala ya kuhamasisha katika maeneo mbalimbali ikiwemo masuala ya kitaifa. Wanapata nafasi ya kupiga picha. Kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii nzima, namuona mmoja wa watu ambao wamekuwa vinara katika kamati hii, Josephat Kagiru, akihusika na masoko na wakati mwingine akizungumza kwa niaba ya kampuni. Namuona amejongea pale nyuma ya rais, na wako na maofisa wengine waandamizi. Umeona Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, ameitwa mara kadhaa kupewa maelekezo,
Tulia na wenzako wote wazee wa Dar es Salaam.
maagizo pia.
Muungane na mzee wetu Mapunda na mama Mapunda. Mzee Butiku uko wapi? Njoo. Tulia, njoo.
Na mzee Mapunda ambaye leo amepewa shilingi milioni 10, ambiwa alindwe huko nyumbani. Mzee Mapunda nahodha, sio nahodha, rubani
Wafanyakazi wa ATCL kaeni sehemu moja, tukiwaita
wa zamani mstaafu huyo, rubani mstaafu wa Air Tanzania, yuko na mke wake
safi kabisa. Mzee Mapunda furahi.
yuko pale. Nahodha unaendesha meli, hawaendeshi ndege.
Wazee wangu
Ulimi umeteleza, kunradhi.
sasa
Kuna maofisa wengine mbalimbali, wazee wastaafu, kiwa wameungana na mzee Mapunda.
uzalendo unalipa, uzalendo una heshima, uzalendo ni tunu, uzalendo ni karama.
Mzee Mapunda ameitwa tena, naambiwa kaa karibu, jirani kabisa hapa.
Mama Punda, simama hapo nyuma ya Mzee Mapunda. Wafanyakazi wa ATCL jiandaeni.
Chanda chema uvikwa pete, waweza kusema hivyo. Hilo maneno hayo au sentensi hiyo inaweza kukidhi mahitaji, ndio yanaswihi katika kinachotokea.
Wasanii fanyeni haraka tafadhali, fanyeni haraka. Leo mambo makubwa.
Akaambiwa mzee Mapunda, na wewe usisafiri kila siku.
Wafanyakazi wote wa ATCL,
Wafanyakazi wote wa ATCL wanaitwa mahali pale kwa ajili ya kupiga picha ya kumbukumbu.
wasanii simameni kwanza, wasanii
Na hapo tunaelekea mwishoni mwishoni mwa shughuli hii ya kupokea ndege mpya Airbus 220-300 yenye uwezo wa kubeba abiria
naomba mmemaliza, nendeni upande wa
132
wasanii wote,
kwa wakati mmoja.
wasanii wote
Sasa wanaitwa wasanii Mbalimbali walioko eneo hili,
Wafanyakazi toeni hizo nani. Toa simu.
wakati tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya mbashara,
Hao ni wafanyakazi mzee.
uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Wasanii wote,
Baada ya hapa wakiongozwa na Mbasha na Shilole waje mimi Mwaya na sisi tunaingia.
mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM kwa mkoa kulia kushoto, mwenyekiti.
Nashukuru sana wasanii. Wasanii sasa karibuni. Basha na Shilole. Njoni. Mwaya na sisi. Wasanii mko wapi? Naomba msogee hapo katikati. Sogeni katikati.
Picha zinaendelea kupigwa. Zamu ya wasanii sasa,
Viongozi wa mkoa, kamati ya ulinzi na usalama, madasi hapa. Na viongozi wa mkoa njoni tafadhali. Wakurugenzi, naomba picha yote ijae.
viongozi wa mkoa wanaitwa.
Kamati ya ulinzi na usalama, naomba tuje wote.
Picha za mwisho mwisho hizi,
Naomba msogee tumalize.
si kwa sababu hao sio muhimu, lakini kwa utaratibu uliopangwa.
Mheshimiwa Rais, Mzee Mavunde naye anataka kupiga picha kwa sababu ndege imeandikwa Dodoma, anataka akaseme ya kwake. Haya, asanteni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Picha ya mwisho itakuwa ya walioendesha shughuli, Mzee Mavunde na Mr. Mwaya.
Sasa na washereheshaji wa shughuli hii, akiwemo mwenye suti
Asante, tutapiga picha hiyo. Mzee Butiku, Mheshimiwa Rais, naona Mzee Butiku alikuwa mbali, anaomba naye kupiga picha.
Mzee Peter Mavunde,
Karibu Mzee Butiku na mzee mwenzako.
ama Mzee Butiku,
Akina Mzee Mavunde nyie tayari sasa. Mzee Mavunde, wewe sio mzee wa Dar es Salaam.
wahi kuwa katibu wa rais enzi za Mwalimu Nyerere awamu ya kwanza.
Na nyie tayari.
Mzee Joseph Butiku
Haya, tunaomba waandishi wa habari na nyie njooni mpige picha na Mheshimiwa Rais, tupate picha ya kumbukumbu.
ameitwa.
Mzee Mavunde, endelea.
Waandishi wa habari na wapiga picha za video na picha mnato.
Sasa wanaitwa waandishi wa habari. Mie niko mbali, sitaweza kupata nafasi hiyo.
Njoni na kamera zenu bana.
Waandishi wa habari wanaitwa ili waweze
Mbona mnaacha kamera? Utajuaje kama ni wapiga picha?
kupiga picha na rais na viongozi wakuu wa nchi.
Beba mgongoni tu uwe nayo. Unapigwa picha na wewe unapiga.
Naam, mimi nafasi yangu nitaipata siku nyingine.
Wapiga picha mmepewa heshima, waandishi wa habari mmepewa heshima hiyo.
Naam, ni heshima, ni kweli.
Leo siku kubwa, haki ya Mungu. Tukaandike kwenye diary. Ni kwa heshima ya Airbus. Hii ndio picha yetu ya mwisho.
Waandishi wa habari, naona waandishi wa habari pia
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
wale wa Ikulu pia wako pale, kama Juma Kengere.
Tumshangilie wote.
Nimemwona pia mkurugenzi wa
Tot, sasa mtupe burudani Mheshimiwa Rais anapoondoka kwenye eneo hili.
idara ya habari maelezo, na kwa wadhifa huo ni msemaji wa serikali Dr. Abbas Hassan. Naam, nimemwona naye akitumia nafasi hiyo kupiga picha. Mwandishi wa habari naye ni mwanahabari, pamoja na kwamba kuwa na taaluma nyingine kama sheria. Nimemwona pale akipiga picha. Rais anaondoka baada ya sasa zoezi hili kukamilika. Ndege imewasili, tumeiona nje na ndani, tumeiona pasi na shaka, pasi na wasiwasi, imeonekana imewasili. Wakati rais akijongea eneo lingine, akiondoka pale kwenye ndege baada ya kupiga picha, ndege ndio hiyo Airbus 220-300. Kwa niaba ya wote, kikosi kazi kizima cha Azam TV ambacho kimekuwa kikuletea matangazo haya mbashara kutoka uwanja wa ndege wa